Sensa ya watu na makazi inaendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, na katika jiji la Tanga makarani wa sensa wamefika kutekeleza zoezi hilo kwa mwenyekiti pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tanga. Akizungumza mara baada ya kuhesabiwa, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tanga Meja mstaafu wa Hamisi Mkoba amesema la sensa kwa wilaya ya Tanga limepata uhamasisho mkubwa na linahitaji kila mtu awe tayari kuhesabiwa, kwani siku bado zipo na kila mtu atahesabiwa. Cha msingi ni kuhakikisha taarifa zinabaki majumbani.
Nashukuru zoezi la sensa tulivyokuwa tumelianza, jinsi tulivyohamasisha sisi watu wa Tanga, Tanga mjini, lakini tumeenda vizuri. Mwenyekiti wetu wa sensa katika wilaya amelisimamia zoezi hili vizuri pamoja na kamati yake ambayo tumeenda mpaka jana rasmi tumeanza saa 6:01. Amefanya makongamano, amehamasisha watu, kila kikao kinachokaa mwenyekiti wa sensa DC wetu amekuwa akitangaza rasmi akilizungumzia suala la sensa. Kwa hiyo tunashukuru mpaka jana tarehe 23 saa 3 na dakika kama 10 hivi tunaonekana Tanga tunaongoza katika zoezi la sensa. Bado nawaambia wananchi na wakazi wa Tanga wala wasiwe na wasiwasi, kama alivyokuwa ametangaza Mheshimiwa Rais, zoezi hili linaendelea kwa muda wa siku 7. Wao kama watakuwa wanatoka wanaenda kufanya mashughuli zao, lakini waache taratibu zao pale na mambo yao vizuri yanajulikana, ili kusudi wale watu wa sensa wakifika pale wasipate tabu katika kulikamilisha zoezi.
Kwanza niweze kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa hatua ile ya kwanza ya uzinduzi wa zoezi hili la sensa, lakini pia hatua hii ya pili ambayo tunaendelea nayo kwa maana ya zoezi zima la sensa. Nitoe wito pia na kwa wenzetu ambao bado hawajahesabiwa waweze kuwa tayari kuhesabiwa. Kwa wale ambao watakuwa wametoka, basi angalau taarifa zibaki katika maeneo yao husika ili angalau waweze kukamilisha zoezi hili. Mimi nashukuru kwamba leo nimekamilisha kwenye familia, lakini pia nahimiza kwa wenzangu ambao hawajakamilisha zoezi hili waweze kukamilisha. Siku zilizobaki ni siku takribani 5. Tunaamini kabisa kwamba tutakwenda vizuri. Sasa ina mahusiano makubwa sana na Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeshika serikali hii ya Tanzania, lakini pia ndio watengenezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatekelezwa na serikali. Kwa hiyo katika mgawanyo wa mali, lakini katika mgawanyo wa shughuli mbalimbali, lakini pia katika masuala ya afya na mambo mengine mengi yanahusisha moja kwa moja Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio wasimamizi wa ilani hii ya serikali ya Tanzania. Kikubwa wananchi waweze kuwa na subira kwa sababu zoezi hili linaendelea. Kama hujahesabiwa siku ya kwanza, hujahesabiwa siku ya pili, lakini utaendelea kuhesabiwa siku ya tatu, ya nne na hadi mwisho ambako utafikia tamati.
Kwa upande wake Mariam Ndoelo, msimamizi mwandamizi wa zoezi la sensa jiji la Tanga, pamoja na karani wa mtaa wa Majengo Beatrice Chambai, ameelezea hali ikoje hadi sasa katika kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi.
Tulianza usiku wa kuamkia tarehe 23 saa 6 usiku kwa kupita kwenye mahoteli na magesti pamoja na sehemu ambazo watu wale wenye makundi maalum, hospitali, watoto wanaolala nje wote. Tunashukuru uongozi wetu wa halmashauri ya jiji la Tanga pamoja na wilaya kwa ujumla. Hali ilikuwa ni shwari, hatukupata tatizo lolote. Tulipata ushirikiano kwa viongozi wa kwenye mitaa, tulitembea pamoja na wenye viti na watendaji na wajumbe kwa kuenda katika mahoteli, magesti na nyumba ambazo na sehemu ambazo watoto wanalala mitaani. Hali kadhalika katika mahospitali tulipita usiku, hali ilikuwa ni shwari.
Kwa hapa katika hili zoezi la sensa, zoezi la sensa linakwenda vizuri tangu juzi usiku kuamkia jana. Zoezi limeanza, zoezi linakwenda vizuri. Tunashukuru wananchi wanatupokea vizuri tunapopita majumbani. Hata wale ambao wametoka tunashukuru, tunakuta taarifa zao wameziacha pale nyumbani. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na hatujawahi kupata changamoto yoyote mpaka sasa. Waambia wananchi wawe huru kwa sababu hili zoezi lina usiri ndani yake. Kwa sisi makarani tumekula kiapo, tuko tayari kulitumikia taifa. Kulingana na mji wetu ulivyo, hatuna hofu yoyote. Tuko vizuri na tunashukuru kwa sababu tunaendelea, tunakuwa na wenye viti wetu, tunakuwa na viongozi wetu, tuko nao bega kwa bega.
Naye mwenyekiti wa kata ya Majengo Paulo Mwaka Amesema wamejipanga kuhakikisha makarani wa sensa hawapati usumbufu, wanafika hadi kwa wananchi wa kata hiyo kwa urahisi na bila maswali.
Makarani katika mtaa wangu wapo makarani watatu na wote wamepata mtu wa kuwasindikiza. Kwa hiyo wanapofanya shughuli zao karani lazima anakuwepo aidha mjumbe au mwenyekiti au mtendaji wa mtaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumekuwa tunashirikiana nao kuanzia zoezi lile la usiku mpaka sasa hivi tunaendelea nao, hamna shida aina yoyote iliyotokea. Kwa kuwepo wetu sisi ambao tunawasindikiza, kwanza wananchi wanawaamini zaidi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kujitambulisha na kuendelea na kazi moja kwa moja bila kukutana na maswali, we ni nani, umefanya nini, au uoga kwa wananchi. Kwa hiyo imewasaidia sana, imewasaidia mno, ijapokuwa zoezi lenyewe linavyofanyika sisi tunakuwa tupo mbali na wanavyohojiana kwa sababu ya usiri wenyewe wa jambo lenyewe.
Zoezi la sensa ya watu na makazi inaendelea nchi nzima, wananchi wote watafikiwa kutoa taarifa zao. Pamela Chaula, Tanga TV.